Katika harakati zetu za kupiga stori na mastaa mbalimbali hapa Tanzania, tukaona sio mbaya leo tumtembelee mwanetu Chidi Benz, King Kong, Chuma. Na Chidi Benz bwana, huko anapokaa ni mbali sana. Tukaona sio mbaya tukifunga safari kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na Chidi Benz, na tukaamua kabisa leo tumtembelee nyumbani kwake kabisa, kwa sababu kuna maneno mengi yanazungumzwa, mara Chidi analala nje, mara Chidi analala wapi, mara kauza nyumba Ilala alipokuwa anaishi zamani. Lakini sisi tunapoongea na Chidi anakuambia niko nyumbani kwangu. Tukaona bwana, isiwe kesi, ngoja tumfanyie surprise, tuende nyumbani kwake tukapaone kweli ni kwake. Tukaambiwa Chidi anaishi humu. Humu ndani ndo anakokaa Chidi Benz, Chuma, King Kong. Bwana, ni bonge la mjengo, mimi naweza nikasema amejizatiti sana. Sasa tujiulize, Chidi kwenye mziki haupo kitambo na stori zake zile za madawa na nini. Sasa Chidi kuweza kumiliki mjengo kama huu bwana ni kitu cha kushangaza sana. Sio cha kushangaza, ni kitu ambacho kimetushangaza sisi. So mbaya tugonge hapa tukaongea na Chidi Benz, tujue yuko ndani kwanza. Kama yuko ndani atupe mawili matatu kuhusiana na hivi mjengo, maisha nje ya mziki na vinginevyo vingi. Bwana, twenzetu tukaongea na Chidi Benz, au sio bwana? Hapa tunagonga, tuingie ndani. Yeyote tukimkuta tunaongea naye, aidha mke wake, sister yake, hata yeye, kwa sababu tumeambiwa anaishi na familia nzima, maza, sister na mke wake. Ana mke na ameoa Chidi Benz. Yote utajua leo kupitia Bongo5. Mambo mrembo.
Safi mzima.
Habari zako?
Good. Karibuni.
Nataka kushtuka mara kuna kama mic.
Karibuni.
Mimi najua ni mzoefu. Kwanza kabla ya kuingia, Chidi tunamkuta?
Yes, yupo amelala.
Yupo amelala. Basi tunaomba tuingie ndani tujaribu kuangalia, maana tuna safari yote kutoka nyumbani mpaka ofisini mpaka hapa ni kwa ajili ya Chidi.
Mliwasiliana naye?
Ya, tumeongea naye. Tuliongea naye.
Saa ngapi? Amelala muda mrefu.
Tulimpigia simu tangia jana. Jana kwa tuje lakini tukachelewa. Leo pia nimemtafuta akasema njoo huku, kanielekeza sehemu, lakini baada ya kuuliza nje hapo nikaambiwa hapa ndo kuna Chidi.
Ah, okay, karibuni.
Okay, sawa. Tuvue viatu ni.
Ah, ngoja nikapita tu.
Okay, sawa sawa. Karibu bwana. Kidogo basi. Kidogo nafanya hivi. Hey, amelala kabisa. Tunaweza tukamrekodi akiwa amelala? Eh bwana, Chidi Benga Chuma. Da baba. Da kwanza samahani. Maana sisi tumeingia moja kwa moja chumbani huku babu. Au kuna chochote bro hatutaki kurekodi humu. Labda unaficha nini hatutaki tuone. Eh? Eh bwana, huyu ni Chuma Chidi Benga. Kwanza ni aje babu?
Fresh, mambo Kama kawa.
Kama kaa? Bwana za siku nyingi sana.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh.
Kulala nini? Michoko mwanangu nini unaumwa?
Hamna. Niko nimepumzika kidogo.
Pumzika. Lakini uzima upo.
Ya, uzima upo.
Bwana, hii ni surprise tumekufanyia sijui. Maana niliongea na wewe juzi lakini ukawa mara upokee simu mara nini, kaona kwa sababu nitapata wana wa kunielekeza, acha nimtimbie mwana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kupata story mbili tatu kuhusiana na Chidi. Lakini pia mimi nilichoshangaa kitu kimoja. Yale maneno ambayo mimi nilikuwa nasikia mtaani, oh Chidi analala nje, si mkabaji, si ananyang'anya taulo kwenye mahoteli. Lakini bro, mbona bonge la mjengo hii inakuaje? Au watu hawajui siri?
Sijajua bado, yani bado akili haijakuwa katika usawa kwamba kitu gani kinahitajika kuongeleka sasa hivi. Ni kuhusu mjengo, kuhusu kukaba au kulala na mapanga au
Wewe si unasikia mwizi wa taulo mzee au?
Mara moja moja nadhani. Tunachukua nje kidogo.
Oh, Chidi anakuambia mara moja moja, waga ananyang'anya tu taulo babu. Lakini huu mjengo inakuaje?
Tumebahatisha tu visehemu vitatu vya kuweza kupumzika mara moja moja. Sehemu zetu za kuishi ambazo tumejiwekea wenyewe.
Sasa hizi kelele zote bro, usingekuwa unachukua clip ya dakika moja tu unaonyesha watu kitu gani unacho?
Labda tungeelekea nje kidogo.
Kabla sija shemeji ndo huyo hapa nahisi. Mambo shem?
Ah, nzima.
Ndo mke wake na Chidi kabisa.
Kabisa.
Ni jina nani?
Sabrina.
Mbona Chidi tangia kipindi cha nyuma au umekutana naye juzi?
Imekuwa kimungu sana.
Muda mrefu.
Sasa maneno yote ambayo ulikuwa unazungumza shem, labda hukushtuka. Bwana huyu mtu mbona tunamuongelea madawa mara mkabaji, wewe hukushtuka?
Ah, sasa si unastuka na ukweli, kama sio ukweli utastuka kwa nini?
Bana, hongera sana.
Thanks.
Basi tuongee na si baadaye, ngoja tuongee kwanza na Chuma. Tuanze tuongee na Chidi hapa. Bwana, sisi tumekuja mwanangu, tunaona tufanye surprise lakini mtaani pale tukaulizia kwa wana nini kwa Chidi Benga ni wapi Chuma? King Kong. Mfalme wa Dar es Salaam wapi? Wanaambia bwana jamaa anakaa mbali siku hizi. Unaweza mkafika? Tunaambia popote sisi tunamfuata Chidi bwana. Kwani shida nini?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukaona bwana.
Ngoja mimi nikae hapa.
Okay, sawa sawa. Tulia. Mimi nikakaa hapa.
Hata hapo fresh.
Yes. Kwa tunaona haina bwana Chidi. Kama kawa lakini namuona shemeji nini lakini hatumjui, uje kumtambulisha shemu bro.
Kama kawa.
Hii imefanya kimya kimya harusi au nini?
Hapana, ila ni mtu ambaye niko naye kwa muda kidogo katika marekebisho ya maisha ya hapa na pale. Sometimes unahitaji mtu ambaye unaweza ukawa naye na wewe ukawa sawa. Kila mtu unajua unaweza ukawa na mtu yoyote, lakini saa zingine unaangalia na yule ambaye unakuwa naye sawa. Kama mko sawa unakuwa sawa tu mpaka pale ambapo inakuwa sio sawa. Mungu anakuwa ameamua yeye mwenyewe.
Hem, tuzetu kwanza nje tukapate baridi, upepo nini. Naona hapa ndani itakuwa perfect zaidi. Tuanze tu nje mwanangu tukaongea na Oi bwana, kama unavyomuona huyu ndo Chidi Benz, chuma King Kong. Hiki ni chuma cha Dar es Salaam, ingawa kuna vyuma vingi nao vinatokea tokea, hatuvielewi, lakini Chidi sijui ameshavibariki hivyo.
Unajua majina bwana yana majina yanaendana na mtu mwenyewe. Sasa mimi Chuma watu walinibariki tu, ilijikuta tu watu wananiita Chuma kutokana na ambayo nimekutana nayo duniani na the way bado naendelea kuwepo. Unajua nishatanuka zaidi alafu nikasinyaa tena alafu natanuka tena zaidi.
Sasa hivi unatanuka tena.
Kwa hiyo ni
Hivyo vyuma vyuma hivyo umevisikia, lakini umevisikia hivyo vyuma vyuma vingine vidogo vidogo.
watu wakaona nasikia, lakini si hawana hakuna ubaya. Unajua kwenye majina hakuna ubaya. Na mara nyingi mtu anapofanya kitu unajua lazima kuwe kuna kitu, si unajua?
Sababu.
Kwa hiyo labda kuna sababu ambayo wameiona, ndio maana na wengine pia wanajiita majina hayo sawa. Yaani mtu anajiita jina la mtu.
Okay. Hivyo mwanahisi kufikia ule uchuma ambao ulikuwa nao wewe?
Unajua tukielezea wao walivyo au mimi nikielezea wao walivyo nitakuwa muongo kwa sababu sijajua wao wako vipi, umeona? Lakini kwa mimi nilivyo, mimi ni chuma na ni robot unajua, kwa hiyo kwa hiyo sijajua wao wengine, lakini inawezekana wakawa maybe wao wakubwa zaidi.
Chuma la robot. Vinondo vinondo vile. Sasa una robot gani kubwa ile?
No, inawezekana wakubwa zaidi. Yaani kifupi sijajua nani haswa anajiita Chuma, lakini mimi naona kwa sababu na
Ah bwana, Chidi Benz, Rayvanny anajiita chuma.
Rayvanny.
Vivan Boy from Green City Mbeya.
Rayvanny nakumbuka story yake, tulikuwa tunacheka sana wakati ule tuko Wasafi tunarekodi. Wakati tunarekodi alikuwa anasema, da, mimi namkumbuka Brother Chidi zamani sana, mimi namsikiza Brother Chidi zamani, mimi niko shule. Alafu tulikuwa tukimuuliza shule sasa, sawa, tulikuwa tukimuuliza shule wewe ulikuwa kipindi hiyo shule ulikuwa darasa, yani form ngapi?
Sogea pale. Tuanze mjadala. Sasa. Huyo Rayvanny unamuuliza sasa.
Sema, mimi niko darasa la 3. Watu tukacheka sana.
Ni mwaka gani huo?
Hata sijajua ilikuwa sikumbuki mwaka gani yani alikuwa anasemea, lakini cha msingi alikuwa darasa la 3 kipindi anasikia nyimbo yangu mimi kama ya nyimbo yangu kama yani tayari niko kwenye muziki nafanya muziki, ananisikia mimi yani kwa hiyo sasa kibaya cha kusema kuhusu Rayvanny, kwa sababu kiukweli kweli nikisema niongee kibaya kuhusu Rayvanny nitakuwa nakosea. Mimi sina kibaya ninachoweza kuongea kuhusu Rayvanny. Like, if kapenda jina Chuma kulitumia sawa, but pia majina sometimes wanakuwaga yanakuja na baraka zake, yanakuja na mikosi yake, yanakuja na mambo zake, yanakuja na tabia zake.
Na mikosi yake.
Majina watu hawajagundua kujipa jina mara nyingi linaendana na vile jina linavyosema na we mwenyewe. Sasa sijajua yeye inawezekana likamsuit zaidi kuliko mimi, sijajua.
Ya, okay. Ngoja, ngoja kwanza bro Chidi. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwa mfano kama unamruhusu Rayvanny Okay, sawa, umetisha sana.
Samahani Moshi, najua utakuwa kusumbua.
Hapo utakuwa umetisha sana.
Yeah.
Kama utamruhusu au utamtunuku Rayvanny atumie jina la Chuma, ungemwambia labda kwako wewe achukue tabia zipi au detail zipi? Wewe mimi nataka wewe ungemwambie bwana dogo au mdogo wangu, wewe bwana kwangu mimi ni Chuma, lakini kuna vitu huwezi kuvikopi au kuviadapt. Wewe chukua kitu fulani na kitu fulani basi.
Mimi nafikiri anaweza akachukua jina Chuma na tabia kwangu, labda achukue tabia maybe ya tabia bora, yani asiwe anaongea jina Chuma linavyoendana na ugumu, yani inamaanisha asitumie jina Chuma kwa sababu chuma ni kitu fulani hard, umeelewa? Iron, umeelewa? Sasa yeye asitumie Kama vile Iron ilivyo, maybe labda aanze kufanya matukio magumu au aanze kutumia ya ambayo mimi niliyapitia au maybe nimeyapitia. Yeye afanye mazuri, kama vile nimeona ameweka rangi nywele na dread fulani zimempendeza, amependeza sana, amekuwa handsome, so handsome, amependeza.
Amefanania uchuma uchuma.
No, yani amependeza kiukweli. Kwa hivyo afanye tu mambo mazuri na ajitahidi kufanya mziki mzuri, na nafikiri pia na Diamond lazima wali discuss, unajua kwamba bwana, mimi unaonaje, mimi nataka nijiite Chuma. Kwa hivyo lazima na bosi wake pia alimwambia kwamba lakini Chuma ni brother anajiita hivyo labda. Sasa sijajua wame discuss nini wao kama wao ofisini kwao, kwa sababu sasa hivi sipo pale mara nyingi. Kwa hiyo sijajua wame discuss nini mpaka wakapitisha Rayvanny jiite Chuma na kabisa yuko free na anaona poa, anaona sawa kabisa. It didn't even call me like brother vipi, na mimi najitaka nijiite Chuma kwa sababu tayari unajiita Chuma, hajanipigia, hajaniambia, ameanza tu kujiita. Kwa hiyo anyway hatuwezi kugombania kwa sababu Chuma ni Chuma Chuma tu. Kwa nini sasa labda mimi nijiite Jani na Juma Nature pia anaweza kajiita Jani vile vile, na P-Funk anaweza kajiita Majani vile vile. Kwa hiyo sio mbaya kutumia majina, yani hajakosea kwa kweli.
Okay, sawa. Okay, sawa. Bro. Okay, sawa, tushamtunuku Rayvanny anaweza akatumia jina la Chuma, lakini Chuma anachukua tabia zipi za Chidi Benz.
Mema.
Kwa hiyo chagua vile vitu vizuri bro Rayvanny, vile vibaya achana navyo, kama anavyokwambia Chidi. Yale mambo magumu yaache, wewe chukua vile virahisi rahisi.
Alafu inabidi ukiita Rayvanny usiweke bro kwa sababu tayari sasa mimi bro nipo hapa. Rayvanny inabidi uite tu bwana Rayvanny. Isiwe bro bro Rayvanny kwa sababu Rayvanny hata demu wake ni mdogo, yeye mwenyewe mdogo, na I think hata vitu vyake ni vidogo, yani kifua chake kidogo, matako madogo, miguu midogo, yani kucha ndogo, yani nahisi vitu vyake vingi vidogo vidogo.
Bwana mdogo. Okay, sawa, nimekuelewa bro.
Yani anyway vinaweza kuwa vinginevyo vikubwa, lakini vingi, yani kikubwa chake kitakuwa kidogo kwenye wakubwa, umeelewa? Sasa kwenye vikubwa yani yeye itakuwa vidogo. Anyway, mimi nafikiri hakuna tatizo yeye kujiita hivyo na hakuna ubaya kujiita hivyo, na sijui alifikiria nini kujiita jina ambayo tayari mtu mwingine naye ajiita.
Mimi ni kati ya vitu ambavyo vimenisurprise leo, sio kwamba kuongea na wewe. Hapana. Cha kwanza kabisa ni mjengo. Yaani mjengo bwana, mimi umenishangaza kwa kweli, kwa sababu zile story ambazo tuko nasikia kwenye mitandao ni tofauti kabisa na ninavyokuona. Kwanza nyumba kali, sehemu eneo kubwa, sio kwamba ni mkoani, ni Dar es Salaam, maisha safi kama hivi, mawaini, manini. Of course ni maisha ambayo ushie kuyapitia nyuma. Lakini Chidi, nje tunajua ufanye muziki sasa hivi. Lakini ya maisha ya hivi bro, zamani ulikuwa unakaa Ilala, sasa hivi umehamia huku, maisha ndio yanazidi kuwa mazuri. Umewekeza kwenye nini mpaka sasa hivi?
Hakuna kikubwa nilichowekeza na mziki, si kama sifanyi, nafanya mziki na record kila siku. Actually leo natakiwa nikutane na Aba, na aliniambia leo nikutane naye, alinipigia jana, ndio maana hata leo nikasema nipumzike kidogo, afu pia gari imezingua, unajua vigari vyetu hivi bovu bovu, na mdude wangu na sasa hivi na mdude wangu mmoja Noah, ambao mimi Maza anatumia huo, mimi mwenyewe anatumia huo, yani Sabrina anatumia huo, yani Bek Tatu anatumia huo huo, sister anatumia huo huo, yani mtu mtengeneza mkatakuni anatumia huo, yani hilo hilo tunatumia ni watu wote ambao mtu wote, hata mkatakuni anaweza kawasha akaenda akafanya dili zake, michongo yake, akatembea demu wake, mambo yake.
Unatumia gari aina gani? Okay, no.
Kwa hiyo tupo na mnoa mmoja hivi mbovu mbovu, lakini anyway unaweza tukafika mjini na kurudi. Kwa hiyo unajua saa zingine sio lazima yani maisha ambayo wewe unayafanya iwe ndio maisha unayoyaishi, umeelewa? Unaweza kuwa kuna vitu unavifanya kwa sababu tayari wewe ushakuwa maisha yako ni ya kufanya, umeelewa? Yani una mashabiki wanafuata vile vitu unavyovifanya. Sasa haitakiwi iwe ndio vitu kweli wewe unavyoishi, umefahamu? Yani tunavyoviimba kwenye mziki, tayari unaviimba kwenye mziki kuelimisha, kuburudisha, kuonesha, kufahamisha, kwa hiyo kufurahisha, kusikitisha. Sasa sio lazima eti uimbe kusikitisha afu wewe mwenyewe labda unaishi kwa kusikitika, labda nyumbani labda unakaa kichumba kimoja, yani matatizo nini, unakoroga uji asubuhi, unakoroga uji mchana, unakoroga uji usiku. No, unaweza ukaishi tu maisha ya kawaida na ukakuwa tu kawaida, yani kwa sababu hata maisha yanayoishi sio kwamba eti mazuri kupita ya mtu yoyote yule, umeona? Au sio kwamba eti labda nyumba nzuri kuliko labda nyumba sio ya fulani au fulani. Inawezekana hata ya huyo Chuma mwenzangu imenizidi, uongo mbaya, lakini tu bora ni nyumba ambayo unaweza ukajihifadhi ndani, mvua ikinyesha ikunyeshei, jua unaweza ukajikinga, kivuli ndani, kitanda kipo unaweza ukalalia, sio kitanda kikubwa sana kama labda cha nani, Cha John Cena labda, lakini kitanda ambacho mimi unaona, lakini kitanda ambacho mimi kinanitosha, unajua na nyumba ambayo mimi inanitosha mimi, familia yangu, watu wangu, sister du wangu, unajua kama hivyo, watu wetu ambao tuko nao hapa wanatusaidia kazi mbalimbali, tunatosheleza, umeona, sababu kama hivyo yani maana cha kawaida hiki, yani vitu vya kawaida ya huku jikoni, kuna jiko la nje, kuna jiko la ndani.
Au cha Ronaldo.
Kwa hiyo sio kama jiko kubwa, no, jiko la kawaida. Maisha kifupi ni ya kawaida, na eneo hili la kawaida ni kaeneo kadogo tu ambacho nafikiri watu wengi wana eneo kama hili, unajua, sio halijashangaza sana. Na hisi wasanii wengi ambao
Kwa ukubwa wako ni unastahili kuishi kwenye sehemu kama hii, kwa ukubwa wako ambao ulikuwa nao.
Nimegundua hivyo bwana, kama vile nakuwa na utulivu hata mimi mwenyewe najiona, na pia nikiwa huku nakuwa kidogo tofauti hata ninavyoongea na ninavyoishi na
Mimi naweza nikasema haya ni moja ya maisha ambayo wewe umeyachagua, ila sio kwamba mtu aliishi hivi kwa ajili ya shida. The way lifestyle yako ambayo umeamua kuishi hivi ndio hii ambayo watu wanaiona. Unajiweka katika hali ya kawaida, watu wakuone Chidi ni mtu wa shida sana, lakini kumbe nyuma ya pazia sivyo. Chidi Benz ana maisha yake ambayo ni mazuri kabisa, au sio bwana? Mi tukiachana na mambo ya nyumba, una shemeji hapa bro, tayari shemeji nahisi tayari imefanyika sherehe, hatujui sababu unaishi na mke ndani. Kiwa kwa shemeji yetu anaitwa Sabrina. Huyu Sabra vipi, umeanza kuishi naye lini? Hata wakati wa matatizo ulikuwa naye au baada ya
Hapana, siwezi kuwa mwongo. Sina muda mrefu naye sana. Hata nimekutana naye si kikawaida sana. Lakini nimekutana naye pia katika maisha hayo ya kishida shida. Ila cha msingi bwana, mimi naangalia kitu kimoja. Nahisi huko nyuma tumeshakuwa na mabinti wengi kidogo, yani nishakuwa nimejihusisha na wengi wengi kidogo ambao no, sio mastaa such, lakini ni wa kawaida, kwa sababu sasa tukiongelea mastaa wakati wanakuwa na mimi wanakuwa sio mastaa, umeona eh? Kwa hiyo yani nimeshakuwa na wengi wengi kidogo, yani mrefu, namaanisha nishakuwa na mrefu, namaanisha nishakuwa na mfupi, namaanisha nishakuwa na mnene, namaanisha nishakuwa na mwembamba.
Wakiwa na wewe?
Kwa hiyo tayari nishajua mimi namhitaji upi, umeona, mwembamba, mnene, mrefu, mfupi. Kwa hiyo nishajua, afu najikuta unakutana na yule ambaye unaona katika maisha hayo ambayo unaona wewe yani yamekubana bana na huna vingi vya kuonesha, afu unakutana na yeye ambaye anakuona wewe katika hivyo vingi, huna vingi vya kuonesha, afu anakuona wewe una vingi kichizi.
Wa maana.
Yani anakuona una vingi kichizi, afu anakubali, afu anaelewa, afu anakugundua kabisa kwamba inawezekana bana umewahi kuwa na wengine wengi hata ambao umekuwa nao miaka mingi, lakini inawezekana pia walikuwa wanachangia kuto kuonekana kwako katika hali ya yupi upo naye sahihi. Ya, kwa hiyo nimekutana naye sio mbali sana, lakini amenionyesha kwamba bana, mimi katika vyote ninavyovisikia nahisi kama sijaviona vibaya. Ndio maana naye tukaunga urafiki.
Okay.
Ni rafiki yangu mkubwa, ni mchizi wangu yani. Yani na siangalie naye kapitia maisha yepi, siangalie anatukanwa na nani, siangalie anasemwa na nani, siangalie alikosea wapi, kwa sababu mbona yeye hajaangalia mimi nimekosea wapi au mimi natukanwa na nani au nasemwa na nani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naangalia huyu mtu amekubaliana kuwa na mimi. Na mimi najisikia kama na maisha mengi ya kutokueleweka, na mimi ninayo yale ambayo naeleweka. So yeye kayapenda yale maisha ambayo mimi yanaeleweka, alafu vile vile yale ambayo hayajaeleweka yeye hajaona kama hayajaeleweka.
Anaona yote okay.
Yeye anaona yote yanaeleweka.
Nikitaja La Familia ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako mpaka sasa hivi?
Ukitaja La Familia kitu, shika kwanza hii. Ukitaja La Familia kitu ambacho kinanijia kwa haraka ni ile hali ya wasanii kuwa waoga, wasanii kujificha, wasanii kunikimbia, wasanii kunikimbilia, wasanii kuniongelea, wasanii kunitamani, wasanii kutaka tufanye kazi pamoja, wasanii kunifata nyumbani, wasanii kutembea na mimi, wasanii kuhitaji misaada ya hapa na pale, wasanii kuhitaji vitu vya hapa na pale, mchango wa kikazi, mchango wa kiushauri, mchango wa maendeleo ya kujadiliana hiki na kile. Yani naangalia maisha ya, ukitaja La Familia naangalia maisha ya usanii na maisha yanayoingiliana na usanii pamoja na kukutana na wenzangu katika kazi ya kisanii. Naam.
Potea kwa huo upendo ambao ulikuwepo kwa wasanii Wakuhitaji kutembea na wewe, wakuhitaji kufanya kazi na wewe, wakukupenda, wakukuongelea, wherever wanavyotaka kufanya, lakini ni wasanii wanamzungumzia Chidi Benz. Unahisi imeathiri kwa namna yoyote ama nyingine kwenye mziki wako, ndio maana hutoi nyimbo mpaka sasa hivi zile ambazo King Kong ukimsikia chuma ni chuma?
Bado natoa ngoma kali, bado natoa ngoma kali na kila siku nafanya ngoma kali kwa sababu mimi ni mkali kuliko wakali wenyewe. Yaani mimi ndo mkali wa wakali. Na ndio maana nafanya matamasha matatu na wenzangu na watu wananisifia, watu mashabiki namaanisha. Si kwamba eti Sister Duwango au Maza au Dingi ananiambia da mwanangu unatisha ile show umemaliza. Mashabiki siku hizi wanapo sehemu pa kuongelea kwa pamoja, kusema kwamba huyu mkali, yani kwenye mitandao namaanisha. Ukifuatilia wapo wale kwamba teja hilo limepoteza si nini, wapo wale hapo unacheka kichizi, unakuja basi mimi teja huyu nimevuta naye maskani moja au aliniona na kitense, unajua. Anyway, afu kuna wale da jamaa sema kaua. Afu na da bwana Chidi hilo bwana King Kong hilo bwana Chidi kaua hisho. Afu pia na mitandao bwana inaandika, kuna mitandao mara nyingi wanaandikaga bwana Chidi ajinyea, Chidi ajifanya hivi, Chidi ajimwagia hivi, alafu Chidi afunika, au ona Chidi alivyoteka jiji lake, ona Chidi alivyofunika, mfano ona ipo niliona ile, ona Chidi alivyofunika Fiesta Tigo kitu kingine, ona Chidi alivyochukua kijiji chake, yani inaonekana
Chidi kaondoka na kijiji.
Kile wameandika na watu kweli wameona ile juzi kwamba jamaa kweli kasepa na kijiji. Na wenzangu walikuwepo FDQ nakumbuka, walikuwepo wadogo zangu kina Chipavoko, walikuwepo mdogo wangu Kabaisa, walikuwepo watu kibao, lakini ikaandikwa kwamba Chidi bwana asepa na kijiji chake Tigo hapo wapi Visaya. Inamaanisha bado naweza nikatokea afu nikateka kijiji na wale wenzangu ambao hawana sifa kama zangu, yani hawazungumziwi kama mimi ninavyozungumziwa, iwe kwa ubaya au kwa uzuri, lakini pia naweza nikatokea afu na nikawateka vile vile.
Na wao.
Na bado si kama tunachukiana, bado tuko peace, tunaongea story fresh nini, labda tu tupigane pigane simu mara kwa mara, kwa sababu bado mtu anayo ile kwamba da jamaa katuteka kijiji, lakini tunaongea ile backstage ile kabla sijapanda ile kama siku ile kwanza kabla sijapanda, kwa sababu ilikuwa ni show, mimi niliambiwa bwana njoo ufanye kwa heshima kabisa na ya dadangu Faudhia, kwa heshima ya B12, kwa heshima ya watu wote wa Clouds ambao walinikaribisha pale. Na mimi pia nilikuwa natamani na nilikuwa naomba kabisa nipate nafasi, yani nisitafute sifa kabisa kujifanya kwamba sikutaka ile nafasi. Nilitaka, niliomba, niliombea kabisa na nikaipata.
Sio kwamba watu walijipendekeza, na wewe ulikuwa unaitamani.
Nilikuwa naitaka kabisa kwamba jamani, mimi nataka kweli kuonesha bwana kitu ambacho naweza nikaonesha, na nilikuwa naoneshaga mara kwa mara, ila hapa katikati nilikuwa sioneshi, yani sipatiwi muda wa kuonesha. Kwa hiyo nikasema, nikapatiwa, nikaheshimu kabisa na nikafanya kazi ili kuonesha hata walionipa nafasi kwamba sijakosea jamani, na ikitokea pia shughuli nyingine niiteni. Msiangalie sana kipi mtanipa, lakini angalie sana mnipe mimi nioneshe nafasi kwamba mimi nafanya. Story na matukio mengine hayo ni story, matukio mengine yanachangiwa pia na watu wanaoogopa mimi nikizungumziwa vizuri wao watakuwa hawazungumziwi kabisa. Kwa hiyo bora nizungumziwe vibaya, lakini pia nikutana nao kwa mimi nawakalisha. Umeona bwana? Kwa hiyo nikasema
Yaani wewe unawakalisha kwenye vitu vibaya na vitu vizuri.
bwana, kwa hiyo nikasema da, niliombea kabisa ile nafasi na nikafanya vyema na nashukuru yeye.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unakimisi sana? Unasema da, yani zamani bwana ilikuwa hivi, da sasa hivi.
Hamuna ise, hamuna nachokimisi. Yaani hamuna kabisa. Kila kitu ni kile kile, tusema kimeongezeka kama vile mbadiliko wa Jumatatu ya hii na Jumatatu inayokuja. Yaani hata kama hapa tuliposimama, umeona tuweke alama hivi. Umeona leo lini leo? Yaani siku ya leo tuweke alama hivi, na wewe weke alama hapo hapo na wewe weke alama. Alafu tuje na Jumatano inayokuja tusimame humu humu, lakini bado itakuwa kuna utofauti, umeona? Kwa hivyo hamuna, ni yale yale tusema mbadiliko wa siku na mbadiliko wa dunia na mzunguko wake jinsi unavyozunguka. Kwa hiyo hamuna mengi ya ajabu. Mengi ni yale yale tu, ila tunayafanya kiupya zaidi.
Nataka kitu kimoja ukiweke clear kidogo kuhusiana na vitu ambavyo wengi walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, na mimi leo naweza nikasema nimepata bahati ya kutembelea nyumbani kwa Chidi Benz ambapo anaishi na familia yake. Familia haina shida, haina tabu, hapa anaita White House yeye. Sawa. Kuna yale maneno ambayo watu wanazungumza kwamba Chidi maisha haya, Chidi maisha yale, Chidi vile, Chidi hivi. Mpaka wasanii wenzako wanafikia time wanakupiga vita wewe kwamba Chidi hivi, na wakati wako kwenye sanaa moja, lakini kumbe wewe umewazidi vitu vingi. Kwanza wape neno moja Wape neno moja clear, weka clear.
Kabisa.
Chidi Benz huyu ni msanii mkubwa sana na hakuna mtu asiyejua. Au watu wanapokuongelea
Wanaweza kuhisi nimekodi nini hapa au guest nini au hotelia.
Ngoja kwanza. Watu wanapoongea inahitajika kauli yako moja tu.
Naam. Ni cha msingi watu wasiangalie sana vitu vinavyoongelewa na binadamu, kwa sababu adui wa binadamu ni binadamu mwenyewe, unajua. Kwa sasa ukimsikiliza binadamu anachokisema kwa ajili ya binadamu mwenzie na ukakitilia maanani, kumbuka kama binadamu huyo ni adui wa huyo huyo anayemsema. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yeye anajichagua na ajisema kwamba bwana mimi ndo mjinga, bwana mimi ndo mshenzi, bwana mimi ndo ufala kabisa, bwana mimi ndo jinga kabisa, pumbavu kabisa mimi. Yaani mimi lile zembe kabisa, yaani mimi ndo bonge la pumbavu. Hakuna mtu huyo. Hata mkae kwenye familia hivi dingi, mazeli, sister du labda hivi na mkatakuni na mkata vinginevyo, afu hakuna atayesimama aseme bwana sikizeni katika hii munde hii nyumba, sikizeni bwana mimi ndo bonge la pumbavu, bwana mimi ndo pumbavu, yani jinga kabisa, yani mimi ndo lile pumbavu kabisa jinga, yani mimi ndo yule ambaye sina lolote duniani, hakuna, si ndio? Kwa hivyo usisikilize sana kitu kinaongelewa na binadamu yoyote ule kwa binadamu mwinginewe, kwa sababu adui wa binadamu ni binadamu. Jamani.
Okay.
TID ni rafiki yangu, ni brother, ni msanii mwenzangu. I really respect him na ni msanii ambaye ana uwezo sana wa kuzungumza na ni msanii ambaye ana uwezo sana wa kujionesha yeye kwamba ni mzungumzaji au ni mfanyaji anakuwa katika anachokifanya, na ni mtu ambaye kiukweli katika mziki huu hata kwamba akiamua kesho awe carpenter au awe ana fundi mwashi sio anayesema au awe dereva au awe kazi yoyote ile, bado ni kwamba ni msanii ambaye ameweza na aliweza kutengeneza jina lake yeye kama TID as a top in da. Kwa hiyo ni msanii mkubwa wa zamani ambaye kayafanya mengi sana. Kitu ambacho watu wakielewi ni kwamba sisi pia tunafanya vitu vingi sana, baadaye vinatuathiri pale tunapokuwa hatuvifanyi hivyo vitu vingi sana, kwa sababu unakuwa tayari ulishajitengenezea mazingira ya kufanya vitu vingi sana, alafu unaishi katika maisha ambayo huwezi kufanya vile vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa hali fulani inakuchanganya, unakuwa unaona kama watu wanakuona hivi kwamba bwana, mbona siku hizi hufanyi vile vitu ulivyokuwa unafanya. Kwa hiyo inakuchanganya, unataka kuonesha kama unavifanya zaidi. Umeona bwana, kumbe huhitaji kuvifanya kwa ajili ya watu waone kama unavifanya, kumbe wewe unahitaji ufanye kwa ajili ya wewe mwenyewe ufanye wewe. Umeelewa si? Kwa hiyo TID, I got respect for him and much respect for him and his family and everybody around him. So I really respect him and much love kwa yeye na anachokifanya, na he's a good artist. He got vocal and he got everything. Anaweza kuvaa, anaweza kumuonekano, anaweza kufanya kila kitu, anaweza kufanya show, anaweza kupiga sarakasi, anaweza kuimba, anaweza kupanda key za juu, anaweza kushuka key ya chini, anaweza kuandika, anaweza kufanya vitu vingi sana. Mimi naamini ipo siku tu, yani TID atabaki kuwa TID kwa sababu TID ni TID. Hakuna mtu mwingine anaweza katokea akavaa kama TID, awe kama TID, awe na viganja si vipana au vifupi kama TID, awe na vidole hata kama mfano labda TID ana bonge la dole gumba labda, na yeye na huyo pia naye ana bonge la dole gumba na bonge la kucha, ukikucha kidogo afu bonge la dole gumba. Anaweza kuwa bonge la dole gumba kama hivi, kama mfano TID, hii dole gumba, afu akawa na kikucha kama hapa tu, umeelewa sijui. Haiwezi na wewe ukatokea naye ukaona bonge la dole gumba kama hivi, afu ukaona kikucha kama hapa. Unless labda ujikate ambao utaumia. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumgeza TID. Kwa hiyo TID ni TID na ni msanii mzuri ambaye huwezi kumlinganisha na Dudu Baya.
Okay, ngoja.
Dudu Baya ni Dudu Baya, TID ni TID. Anachokifanya TID hawezi kukifanya Dudu Baya, na anachokifanya Dudu Baya hawezi kukifanya TID.
Ngoja basi, sawa hapo.
Kwa hiyo respect kwa TID.
Mimi nataka niulize kitu kimoja.
Naam.
Tanzania nzima ndo watu wanamtaja Chidi Benz. Na nahisi TID pia watu walikuwa wanamtaja TID. Wewe na TID tofauti yako ilikuwa ni nini? Au TID alikuwa kakuzidi sehemu gani?
TID kanizidi miaka kwa sababu ni mkubwa. TID mkubwa kidogo, unajua na msifu ana uwezo wa kufanya vitu vya kitoto na akaonekana kama mtoto, ila basi tu kutokana na unajua miili pia ikikataaga imekataaga. Sometimes anaonekana kama ni mtu mzima unajua. Lakini ni amenizidi miaka, amenizidi kuwa kwenye mziki kwanza kabla ya mimi, amenizidi kutambulika na kufahamika, amenizidi kujua na kuona, amenizidi kufahamu, amenizidi vitu vingi. Kwa hiyo TID amenizidi na mimi pia nimewazidi ambao nimewazidi. Sina tatizo na TID na sina na TID.
Okay, sawa. Hapo kwenye issue ya TID. Kwa nini TID Dudubaya, Chidi Benz. Mimi nataka kujua hii cycle kwa nini hii?
Kwa sababu hapo katikati kulikuwa kuna maneno kati ya Dudubaya, TID na Chidi Benz. Ndio maana kuna TID, Dudubaya, Chidi Benz. Kulikuwa kuna maneno maneno tu ambayo ni kawaida ya kisanii ndani ya usanii na mwendelezo wa maneno ya kisanii. Ndio maana kuna wasanii ambao hawana maneno maneno hayo. Umeona? Yani wapo wengi tu, kuna Dino, umeona? Kuna MB Dogg mara nyingi wanapenda kumention, kuna Jafarai, umeona? Umeona hamna maneno katika hao, kuna Solo Thang, umeona? Kwa hiyo ni kawaida tu kuwepo maneno kati ya Dudubaya, TID na Chidi.
Watu watatu, watu watatu.
Hapo katikati tumekuwa na maneno kwa sababu pia tulikuwa tuna muda wa kufanya hayo maneno. Lakini tungekuwa hatuna muda wa kufanya hayo maneno yasingekuwepo. Kwa hiyo ni kawaida tu kisanii.
Yaani
Kwa Dudubaya ni msanii mkubwa.
unamkubali
Namkubali Dudubaya.
TID, unamkubali.
Namkubali TID.
Wewe tofauti yako wewe na wao ilikuwa ni nini hasa na Dudubaya?
Tofauti yetu ni TID ni mkubwa kuliko mimi. Na Dudubaya nafikiri pia ni mkubwa kuliko mimi. Na tofauti nyingine kwamba Dudubaya ndio naelezea, hakuna tofauti ya kusababisha hayo maneno.
Tofauti ambayo ilisababisha haya maneno nataka.
Hayo maneno nimekwambia ni ya kisanii ndani ya usanii kwenye muda wa kisanii, na wasanii hao kuwa na muda wa kuyaongelea hayo mambo kwenye mitandao. Umeona, ni wengine wapo wanafanya vizuri kuliko sisi, lakini hawana muda wa kuongelea maneno ya kisanii kwenye usanii. Kuna Mike T yupo, kuna AY, umeona, wapo hao, naona maisha mazuri tu na wako vizuri tu. Umeona, lakini kuna Mwana FA, yeah, kuna wasanii wengi umeelewa wapo, lakini si kama wana maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini wanafanya vizuri. Yaani haimaanishi sisi tulikuwa tuna maneno mengi kwenye mitandao basi sisi ndio tunafanya vizuri. Inawezekana mkawa na maneno mengi kwenye mitandao lakini msiwe mnafanya vizuri. Na inawezekana watu wakawa hawafanyi, hawana maneno mengi kwenye mitandao lakini wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni muda tu wa kuweza kuupata, na pia na mitandao pia kupenda kuwafuata watu nyinyi. Yaani inamaanisha kumfuata Dudubaya, kumfuata TID na kumfuata Chidi Benz. Mitandao pia inatufuata sisi watatu kwa sababu tupo katika mpiki na muda wa kuongea mengi. Kwa hiyo mitandao pia inahitaji mambo mengi, ndio maana inatufuata. Kwa sababu ndani yake humo kuna kupatia hapo hela na nini na mengineyo yanaendelea. Kwa hiyo hakuna ubaya sana. Kile kama niliongea kibaya kwa Dudubaya ama kama chochote niliongea kwa TID, tafadhali ikieleweke tu kama ni maneno tu ya kisanii katika usanii, lakini hatumaanishi kweli ubaya, kweli ubaya.
Soba. Hiyo kimeisha.
Saa zingine unapokuwa umekaa na mazingira umetulia, mara nyingi unakuwa unajutia afu unajitoa hivi taratibu. Lakini sijapata tu muda wa kupata namba ya Dudubaya nimpigie nimwambie Dudu, bwana, kama unahisi yale kuna userious kabisa ulifikia mwisho wa hatari, tafadhali bwana tusielekee hatari, kwa sababu hatari ni mbaya. Hatari zilifanya watu wamefariki, hatari zilifanya watu wamepoteza miguu, mikono. Umeona, mimi na watu wengi sana ambao wananifuata, unajua, ambao wana hasira kali, wanaweza wakachukulia serious hapo kaanza kuwatafuta watu, mshikaji wangu, wakapoteza macho.
Sawa, hilo tumeliona, hilo tumeliona.
Kwamba wajitahidi sana kuto kufanya hii swala la maneno haya yaje kuwa ukweli kwenye hatari, tusifikie kwenye hatari.
Okay. Katika moja ya wasanii ambao walipanga kufanya remix ya ngoma zako alikuwepo ni Alikiba. Alipanga kufanya remix ya ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up kipindi hicho, lakini Alikiba hakuweka wazi sababu ambayo ilimfanya asifanye remix ya ngoma hii.
Hata Jokate Mwegelo pia alipanga kufanya remix ya Dar es Salaam Stand Up. Hata Nonini pia alipanga kufanya remix ya Dar es Salaam Stand Up. Hata I don't remember quite well, but I think even a Chameleon, if I'm not mistaken.
Ziliyeyuka wapi?
Na hisi ni muda tu wa kupata, nafikiri pia, lakini ilikuwa tu mshtuko tu wa ile Dar es Salaam Stand Up. Unajua kila msanii ana mashine yake ya ningependelea.
Unahitaji maji? Wewe nikuletee.
Lakini nilikuwa nazungumzia wakati huo naweza nikashikilia hii bongo tano au bwana, bongo tano kwenye pambano, kwenye msukuano, mkangamano, katano, kasangabano, msukuano, badano, gaba pakano, weka mabano, kazama tamano, weka
Shikilia nakuletea maji. Okay, sawa, ngoja nikuwekee maji. Nikuwekee maji bro Chidi chuma.
unajua nimetoka kuamka, kwa mara nyingi nikiamka nakuwa napiga sana kimiminika.
Yanatosha?
Naam, naam, naam.
Okay, naweka hapa.
Sana kwa sababu pua inaweza ikayagusa. Umeona? Yaani namaanisha watu wote walipenda kufanya remix ya Dar es Salaam Stand Up kwa sababu ni ngoma ambayo ni kali na ni ngoma ya muda wote.
Okay, twende.
Wengi sana, yani au na wajua mimi au nilioambiwa na watu, na kuna wengine ambao sijaambiwa, na kuna wengi sana, wasanii wengi sana wamepanga kufanya remix ya Dar es Salaam Stand Up kwa sababu ni ngoma kubwa na ni ngoma ambayo ni kali kwa muda wote. Yaani mimi hata nikija mkanifukia chini mtakumbuka, kwa sababu hii historia itabaki, mtasema yeah, ni kweli Dar es Salaam Stand Up ni jiwe kabisa ambao unaweza ukatupiwa na ukalala, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi walitamani kuifanya kutokana ilikuwa ni ngoma nzuri sana, inavutia kikike, inavutia kiume, umeelewa? Kwa hiyo ni ngoma kali sana na si kwa ubaya, na nafikiri Ni huwa inatokea kwa sababu kila msanii anayo nazi yake moja ambayo inakuwa ni nazi. Kwa mfano kama Juma Nature, nafikiri hili game ndo nazi yake. Bob Marley, nafikiri kwa mimi ni Africa Unite, kitu kama hicho, au Be Love na Africa Unite. Kwa Michael Jackson ni Thriller, umeelewa? Na kwa Professor J ni Piga Makofi, umeelewa? Kwa wakati huo kwa Fid Q ni Mwanza Mwanza, umeona? Wakati huo labda ungekuwa unanitajia nikumbuke msanii mwingine nani?
AY.
AY ni nani ile ni Ratu right.
Bidogi.
MB Dogg ni Latifa.
Latifa.
Yeah. Na nani tena mwingine?
Okay, hao wanatosha. Hao one.
Taja wengine kidogo bwana, tutaje miwa ya Mwana FA ni alikufa kwa ngoma.
Okay, Kiba.
Kiba ni na vile ni na kuna no na kishashi mrembo no. Kiba ni ile nini ile bwana, ndio hiyo ndio ile si Lady Jaydee ni kwa mimi sasa, sawa, kwa mimi ni chozi ile na ile nakupenda nakupenda nakutanga changa changa, ah wewe achana nalo moyoni mwako sidikidide. Kuna yule kijeba Tanga Pepeta anaitwa nani simu alikuwa nakatika kiuno mshikaji wangu na kunte kudanga tente tente.
Balaa. Nilikuwa nazifuatilia sana kipindi hicho.
Ah, kwa nini usifuatilie kitu cha mwenzako ambacho kizuri yangu tatu tala te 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 lile, lakini machozi ndo mua. Kwa nani mwingine Dudubaya nani nakupenda nani ila amesema nakupenda bwana Dudubaya hilo.
Nakupenda hii.
Jmo nani jua na mvua sasa mule kuna kolabora mule, hiyo ni kolabora ile, lakini ya jua na mvua
Ila hujanijibu swali langu kwamba zile remix ziliyeyukia wapi labda.
sio ziliyeyuka, ni mipango ambayo inataka kufanywa na muda unaenda, watu wanaendelea kufanya vingine. Ni kitu tu kinatokeaga, kinakuaga kwamba kimeshtusha wengi na wengi wanakitamani, lakini baadaye kinazoeleka, kinakuwa cha kawaida, kinakuwa ni bora kwako ukikisikia unasema ah, mimi natamani iwe hivi. Ni kawaida yani.
Wewe utamani kufanya remix ya Dar es Salaam Stand Up?
Sitamani. Natamani kufanya ngoma zingine na zingine na rekodi na rekodi na ngoma nkali.
Chia vile.
Kwa Dully Sykes ana nyingi, ana ile Salome juu ya kaburi lako nalia.
Ngoma ambazo ziliiti.
Ana banango alafu kuna Nyambizi umeona, Kiuchila na mimi kwangu sawa.
Nyambizi, ya, okay, sawa.
Nikilala naota, lakini kabla ya kulala nafikiri namtafuta nyanya taseme kama ni mandali naseme. Kwa Malo ile nini ile pipi mumba msimsahau Malo jamani, alimwaga besa sio kwa vipi. Alafu kuna Zedianto nani ile yule asikii kitu gani?
Kizi binti kiziwi.
Wana ese kila mtu ana jiwe lake hilo.
Ndo nataka kuuliza kwamba
Na watu wengi wamewahi kutamani kufanya remix hizo, wetu wengi, lakini baadaye unagundua ni ya ulikuwa mziki bora. Ulikuwa mziki bora, ulinizingua sana, niliupenda sana. Baadaye unakuwa kawaida, una relax, unaendelea na maisha, unatoa vitu vingine pia.
kuna kitu kimoja ambao wasanii wengi waga wanakiongeleaga kwamba ninapofanya kazi na mtu fulani naweza nikaandika verse yangu alafu yeye akaingiza verse yake, mimi nikatamani kuirudia verse yangu. Wewe umefanya kazi na wasanii wengi alafu wakubwa, Alikiba, Diamond, Mwasiti, nani? Ni msanii gani ambao ulifanya naye kazi kuna Unakumbuka hiyo ngoma?
Maskini hao. Hao.
Msanii gani ambao ulifanya naye ngoma kwa mwanangu hapa atanifuata nifunika, ngoja nirudie kufanya verse.
Na hapana, wewe mimi hakuna bwana. Nisikuwe mnafiki mnafiki. Mimi mtu ambaye nimefanya ngoma afu nimehisi kabisa da wewe utanifunika huyo. Hakuna. Si kwamba sijafanya kazi na watu wakali, ila mimi
Nani ambao umefanya naye kazi mkali? Yaani hapo nakubali.
wengi mpaka umefanya kazi na mimi ni mkali.
No.
Yaani kama si mkali sifanyi kazi.
Kwa kipindi hicho.
Sio kwa kipindi hicho, hata kwa sasa hivi mimi nafanya collab mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi naongelea sasa hivi nafanya collab mpaka sasa hivi. Hapa nilipo nina kazi ya Lulu Diva kuiandika. Kazi moja kali sana, akanitumia beat yake. Natakiwa kuimalizia leo nafikiri nimtumie. Na Mwasiti na demo yake nimemtengenezea na collab. Yaani mbona mimi narekodi kila siku? Na nina ngoma nyingi na wasanii tofauti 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 nyingi nyingi sana.
Bro Chidi, kuna siku pia ni kumzungumzia msanii kama Jux hajui kuimba. Sawa? Wanamfunika Alikiba.
Oh, no, no, no. Unajua watu sio No, unajua watu sio wanachukuliaga vipi.
Hiyo kauli tu.
Tuongee ni reality. Eh? Jux sio msanii wa kusema huyu msanii kuimba. No, no, no. Lakini pia haimaanishi Jux yani mind.
Hawezi
Kwa sababu ya au asimix, labda anaweza akasema ah, brother Chidi bwana, kuna ile issue fulani ya show yetu labda alalamikaga hivi. No, mimi kwanza sina kinyongo. Afu I like jokes. Na huwa nawaambiaga watu always jokes kwenye swala watu kumuongelea Jux bwana anapendeza, Jux anapiga pamba, he's good kwenye upande huo. So umeelewa? Yeah, people watu wanamuongelea kwamba yeah, Jux you look good man, you dress good, umeelewa? Yeah, safi. Lakini kuimba no bana, tunajaribu kuongelea wakali kuimba. Are you serious? Unaweka Alikiba na Jux? Hapana bwana.
Kwa nini uliwa mention wao wawili?
Kuna watu wamejaribu sana kumpush Jux kwenye kuimba. Anajitahidi, lakini sio mtu anayejua kuimba. Unajua tunapoongelea kujua kuimba, yaani unaweka hapa Dully Sykes, unaweka hapa Bushoke, unaweka hapa Kiuchila. Si unanielewa?
Wale ni waimbaji hao.
Si unanielewa unachokizungumza? Eh?
Nakuelewa.
Yeah, tunaweka waimbaji.
Hata Malo.
Malo, yeah, he can sing, umeelewa? Hata Zedanto pia he can sing, umeelewa? Bwana Jux bado bwana. Kuhusu mambo ya kupanda, ya kushuka, ya kufanya nini, ya kukaa katikati, ya kufanya kutengeneza hit, ya kutengeneza jiwe. No. Kuna ile ngoma collab ya Jux, Mr Blue na Shetta.
Na Shetta.
Eh?
Hatufanani.
Shetta amejaribu kufanya kitu kizuri because he's always biting, but Baisa is good. Maneno yake Baisa na the way lifestyle yake Baisa aliyotengeneza kwenye mziki na is good. But Jux si competitor, piga bonge la chorus. Hapana. Au Jux anyway. Sasa mimi sitaki kusema ubaya. Hit ya Jux ni nini? Gani?
Ndio nakusikiliza wewe iti.
Na mimi nakusikiza wewe nao.
Bwana, labda Bwana Mgala cameraman wetu atusaidie kidogo.
Come on. Yani sisemi inamaanisha ubaya.
Hits ya Jux ni ipi?
Mbona namsifia kwamba kupendeza? Oh, yani nasikia watu kibao pia na ukisema ah, Jux jamani anapendeza. Mpaka kuna gazeti siku moja iliwekaga Jux na Diamond nani anapendeza, watu wakasema Jux, nilikuwa nasoma A au B, watu Jux Jux, umeona? Lakini ukitapozungumzia kwamba anaweza kupendeza kwa Jux na Diamond, yeah, Jux anaweza kapendeza, lakini sasa Diamond anaweza kanunua nguo ya gharama kuliko Jux, umeelewa? Lakini isimpendeze Diamond, but ikawa ya milioni 5 fulani, Jux anaweza kainunua pia. By the way, niliwahi kukutana na mama yake Jux kipindi fulani. Yeah, airport nilikuwa na Mwasiti na Professor J, tulikuwa tunaenda Mwanza kwenye show. Nilikutana na mama yake Jux. Tulikaa kidogo na story na nini. Pia mama yake ni mtu wa kupiga vyomba, yani vyuma yani. Na tena nikamuuliza Mwasiti akaniambia ya mama yake Jux pia ni mtu wa kupiga vyuma. Tulikuwa nimezungumza naye, tukapana pipa, nafikiri tulibadilishana namba, fika Mwanza tuchekiana, yeye tuchekiana, poa. Tuliongea ongea kipindi ile yani tuliongea na mazake. Na yani mtu wa kupendeza na alikuwa anapendeza, yani umeona. Lakini tukiongelea kuimba ama Vanessa na Jux kuimba, Vanessa anaimba, but sasa tusizungumzie love, tuzungumzie kuimba.
Tusiende huko mbali. Mimi lengo langu
Jux lazima aelewe kwamba naposema si mkali kihivyo, sijasema sio mkali kabisa.
mimi sikuwa sina sio lengo langu lilikuwa sio hilo.
Anajitahidi, lakini sio mwimbaji vile ambavyo watu wamejaribu kumpush.
Okay.
Amepata bahati, kuna watu wanampenda natural, na ni bahati hiyo pia. Yaani katika mziki always huwa nawaambia hata mimi wasanii hao wote, looking, muonekano, no, muonekano ni kitu kizuri sana kwenye msanii, kwa sababu unaona Malo anaimba sana, lakini Malo sio kama utamuongelea kwenye kupendeza au kuonekana.
Mtazame muonekano.
Umeelewa? Sasa muonekano pia unavutia kwa sababu shabiki mkubwa wa mziki ni mwanadada. Sijui unaelewa hilo? Shabiki mkubwa wa mziki ni mwanadada. Mwanadada hahitaji kumuona pale mtu mbaya, lakini pia kuna mtu mbaya na anajua kuimba. Lakini tukija kuongelea kwenye ubaya, hakuna binadamu, you see? Kwamba binadamu wote ni wazuri.
Okay, sawa. Mimi swali langu lilikuwa ni dogo sana.
Umeona?
Swali langu lilikuwa ni dogo. Yaani nilikuwa nataka kujua kwa nini uka mention Jux na Alikiba.
Jux si mkali kivile bwana, akapata na si kwa ubaya, yeah, Alikiba na Jux.
Kwa nini ulikuwa una mention? Kwa nini ulikuwa una mention nani? Kwa nini wewe uliwa mention wale?
Hakuna mtu, kwa sababu the way Jux watu kadhaa wanampush ni bahati yake. So na yeye aendelee kujituma zaidi na kujituma zaidi na kujituma zaidi, afanye mziki zaidi. Ila hii vitu vya kufanya fanya kiaina ambavyo anyway unapushiwa ngoma inapigwa, inatokea ngoma ina hit na unaweza kushoot video kali na nini na nini. So ajitume zaidi, ajitume zaidi kama anapenda mziki, anaupenda mziki. Umeelewa sijui? Lakini Alikiba Ni kitu kingine, umeelewa? Sijui Alikiba anaimba, si umeelewa? Mkali yani Alikiba na Jux, Alikiba mkali. Simple yani.
Kwa nini wewe uliwakompea wao wawili Alikiba na Jux?
Yeah.
Hawaendani hata kiumri nini?
No, kwa sababu sikumbuki hata tulikuwa tulifanya conversation. Unajua hata sikumbuki hiyo kitu.
Ah, okay.
Kabisa. Ni sawa sawa mimi uniambie mimi na Mangwea marehemu RIP.
Sawa.
Si tusizungumzie freestyle. Kwa hata freestyle unajua watu walishindwa kuelewa kitu kimoja. The time Mangwea anafanya freestyle, hawa kina J Mo si nani Moxie nani nani kipindi walikuwa kipindi kile walikuwa hawawezagi freestyle. So Mangwea alitokea like pa yeye peke yake ndo anaongelea vitu freestyle. Na pia alikuwa mtu style yake marehemu alikuwa mimi ukimwambia walikuwa akienda studio radio, na kipindi kile radio moja ile ndio ilikuwa sana, tupe freestyle ya hapa radio. Ni kitu fulani unazoea kwamba kuna radio pia ulienda kukwambia tupe freestyle, lazima utasema kuna speaker, mimi nachanika na nabadilika nasikika na napita na waya na stili waya na kaya navuta kaya na wakati wa Rais Jakaya na kipekee, you know what I mean? Mtangazaji na flow kama anakunywa maji, yani style yake ilikuwa anafikiria sana, afu yeye anaenda slow sana. Kwa staili ile nilikuja nikatokea mimi, ndio maana tulishindanishwa Club Bilicanas, wakasema mshindi tumegongana namba mimi na yeye. Kipindi ile mimi nasuka msela mavi kabisa, yani nyundo kunyundona, yani kabisa ile yani niga yani shati nimefungo wazi, alafu nachana freestyle kweli yani utali wa madonda flow majani nazuka tani na mali na kana kama katani na tani bani na wale wenye akili wasema yule na freestyle. Ama rehemu aliko kama kawaida ya umubilikana, tumejaa wavulana na wasichana na pombe nyingi sana. Yani watu wanaojua come on, yeah, he's good but he, you know, like the style ni mimi ningekuwa nafanya vile naweza imba hapa isee mpaka Songea na nikarudi nikaenda Tabora, nikatoka Tabora nikaenda Mwanza, nikaenda Mwanza nikaenda Mombasa, kama kwa staili ya marehemu. Bwana tuongee ukweli bwana, naweza fanya, tukiongelea muziki ku freestyle, I can freestyle, tunaongelea freestyle, so akasema tumefungamana.
Okay. Come on, come on. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Hola, hola. Okay, sawa. Yeah. Okay, sawa.
After time hiyo ya star, mimi ndo kama underground naichipukia.
Okay, sawa, ngoje. Ngoje Chidi.
Si umeelewa nachokiongea?
Yaani hapo hapo.
Si unielewa? Lakini ni mkali pia marehemu. Yaani kwa kuandika na kutengeneza ni mkali marehemu. Ni hapa mwisho mwisho tu alianza kutaka kuimba si mashampeni amefanyaje, helicopter si imekwendaje, imefanya nini, lakini ni mkali akikaa Albert atengeneze ni mkali.
Okay, sawa.
Mwenyezi Mungu amjalie na mweke salama. Sawa.
Okay, sawa. I rest in peace bro Ngwea. Chidi, kuna kauli ambayo watu wanaizungumzia sana ya wasanii kubaniwa, wasanii fulani kupewa promo sana, alafu wengine kuminywa. Hii nahisi umeisikia. Wewe ni mtu ambao ni mzoefu sana kwenye mambo ya media, kwenye mambo ya mziki, na wewe pia huku wanakozungumzia wasanii umepita. Ili wewe una what's your comment on that bro?
Lipo katika nchi zote. Lipo na lazima liwepo.
Ushawahi kubaniwa?
Nimewahi kulalamika na nimewahi kubaniwa, nimewahi kupewa promo, nimewahi kupendelewa, nimewahi kupitia vitu vyote.
Ehe, umenikumbusha. Nilishai kupata comment moja. Chidi ni mtu ambao mpaka zile Kili Music Awards walitaka kuzichange jina ziwe Chidi Music Awards. Badala ya Kili waweke Chidi Music Awards kwa sababu ulikuwa unabeba sana kila mwaka. Na watu wengine wakaweka comment yao kwamba Chidi ni kwa sababu alikuwa jeuri sana na wadunda watu mpaka waandaaji kwa wakawa wanaona wacha tumpe tu.
Chidi ukizungumzia unamshindanisha Chidi Benz, Mangwea, Professor J, Ofed Q, Joh Makini, Mwana FA, AY. Wamenizidi ndugu zangu kwenye vitu vingine kwa sababu lazima kila mtu amzidi mtu, lakini ukiongelea kwamba eti mkali nani? Mimi na hatari wewe. Njoo huku tembee.
Unaona hatari sana.
Ah, wewe mimi na hatari wewe.
Bala lako sio la kitoto. Kwa zile tuzo kazi na.
Tukiongelea hatari, wewe mimi na hatari wewe. Eh bana huko bana au vipi bwana?